Daudi anampa Sauli ushuhuda. Sauli anamwambia Daudi kwamba hauwezi, yaani kwa huyu namna sisi tunavyomjua kwa historia yake ya kupigana, wewe hauwezi. Lakini Daudi anakumbuka ushuhuda, anasema nilipokuwa kule nyikani, kwamba wewe mtumishi wa Mungu ulipokuwa hauna biashara, Mungu akakupa hiyo biashara. Kwa hiyo Daudi hapa anatuelezea ushuhuda wake, anasema nilipokuwa kabla nilikuwa hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo moja ya kitu Mungu ambacho anakitaka pia ni kwamba usisahau ulikotoka, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vya kule ulikotoka vinatakiwa vikuvushe hapa ulipo. Wapendwa wengi, changamoto zetu ni moja, ni kwamba yani tunajisahau. Jina la Bwana libarikiwe. Unamkuta mtu kabla hajaokoka alikuwa anashirikiana na watu vizuri kijijini, watu walikuwa wanamjua nini nini. Baada ya kuokoka anajitenga. Ah, unajitenga vipi? Utaendaje kuwahubiria wale injili? Usijitenge nao. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu Mungu anataka kupitia kule kule ulikokuwa unafahamika, kule kule sasa tunataka uende ukawahubirie wale watu. Ukikumbuka ulikotoka, lazima ujue hapa ulipo, kama ulikuwa hujaokoka, sasa hivi umeokoka. Kwa hiyo unajua kabisa uko ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo performance yako inatakiwa ibadilike. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini performance yako haiwezi kubadilika kirahisi kama usipokumbuka kule ulikotoka, kwa sababu usipokumbuka utaishi maisha ya ubwete kama ulivyokuwa unaishi. Pia tunapata pointi ya pili ya kwamba unapata ushuhuda na ushindi wakati wa vita. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona kupitia hayo mapito Daudi ambayo ameyapita, mwisho wa siku akapata ushindi na akapata nini? Akashinda vita, lakini pia ushuhuda akaondoka nao, lakini pia alikuwa na ujasiri. Jina la Bwana libarikiwe. Pointi ya tatu anasema ili usije kurudi nyuma. Sio kwamba Yusufu alikuwa hajui kwamba hawa ndugu zangu, alikuwa hawajui wale ni kwamba ni ndugu zake. Sio kwamba alikuwa hawakumbuki, hapana. Yusufu alikuwa anawakumbuka. Na ili ujue kwamba alikuwa anawakumbuka, tazama kauli ya Yusufu, anasema msije mkawa wapelelezi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini? Kwa sababu Yusufu anawaambia wale, msije mkawa wapelelezi, yani msije mkawa mmekuja, lakini mmekuja na ile nia yenu ya mwanzo ya kunitia shimoni. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unatakiwa ukumbuke ulikotoka, kwa sababu kuna baadhi ya maadui ya kule ulikotoka hadi leo umeokoka bado wanakuwinda. Jina la Bwana libarikiwe. Usije ukahisi kwamba kwa sababu nimeokoka sasa maadui sawa, maadui wamekwisha, lakini kuna wengine bado wanaendelea kukunyemelea tu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ni lazima uwe active. Jina la Bwana libarikiwe. Usije ukasahau ulikotoka. Usije ukamsahau Mungu yule ambaye amekufanikisha. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa kuupandisha viwango, lakini upandishaji wa Mungu wa viwango ni kwamba anaweza akakutoa from zero, anakuahidia 100, kutoa from zero akakupeleka 30, 30, sijui 60, 60, hivyo mpaka 100%. Amina. Kwa hiyo usije ukafika hapo ukabweteka, kumbe unapobwetekea hapo ni asilimia 30. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu anakukumbusha kwamba utakapokuwa umejenga nyumba nzuri, ndio maana hapo unaona anataja kwamba utakapokuwa umejenga nyumba nzuri, utakapokuwa sijui mifugo yako umeongezeka, anakwambia usije ukamsahau, kwa maana unatakiwa umkumbuke. Kwa nini ukumbuke? Kwa sababu usije ukarudi, kwa sababu bado unatakiwa kwenda mbele zaidi. Hapo unapopaona kwenye hiyo sijui nyumba kwenye nini, kwa Mungu kwake anaweza kawa na hesabu tu kwamba ni asilimia 30. Kwa Mungu bado una asilimia 70 nzima. Kwa hiyo unaweza kuwa umebweteka hapo ulipo, kumbe Mungu ana 70 nzima ambayo bado hujaipata. Jina la Bwana libarikiwe.